Unachokiomba hata kama kwa macho ya nyama hakijaonekana, ila kwa kuwa una imani, amini kuwa kile ulichoomba tayari kimetokea. Lakini nataka nikwambie leo, mtu wa Mungu, kila neno linalohubiriwa kwenye madhabahu limebeba hatima ya maisha yako. Ninaona kuna mtu mikono yake kama inatikisika, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake. Beba Biblia yako, beba daftari lako, nikufundishe neno. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 4. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 38. Wafalme wa Pili sura ile 4 mstari wa 38. Msomaji,
nitasoma katika jina la Yesu.
Soma.
Elisha akafika Gilgali tena.
Elisha akafika Gilgali tena. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Sasa pale Gilgali iweke pembeni.
Yes.
Neno Elisha liweke pembeni. Sema amen.
Amina.
Maana leo Elisha hayupo.
Yes.
Na sisi hapa tulipo hatupo Gilgali.
ndio Yes.
Sema amina tena.
Amina.
Hapa tupo kwa Mustafa.
Yes.
Na hapa upo na Elisha, hapa upo na nani?
Tetemeko.
Mpiga makofi nisikie tena.
Hallelujah.
Tetemeko akafika tena kwa Mustafa.
Tetemeko akafika kwa Mustafa tena.
Ehe.
Na kulikuwa na njaa katika nchi hiyo.
Kulikuwa na shida, kulikuwa na magonjwa, kulikuwa na mateso, kulikuwa na umaskini, kulikuwa na watu walioonewa, kulikuwa na vitu vingi vibaya ndani ya watu wa kwa Mustafa.
Na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake.
Na wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake.
Akamwambia mtumishi wake.
Akamwambia mtumishi wake,
teleka sufuria kubwa,
weka sufuria kubwa,
uwapikie wana wa manabii.
Uwapikie wana wa manabii.
Na mmoja wao akaenda nje kondeni.
Na mmoja wao akaenda nje kwenye bonde
ili kuchuma mboga,
ili akachume mboga.
Akaona mtango mwitu.
Alipofika kule akakutana na mtango mwitu.
Akayachuma matango mwitu.
Akayabebelea yale matango mwitu.
Hata nguo yake ikawa imejaa.
Akafunga kwenye nguo yake mpaka ile nguo ikajaa.
Akaja akayapasua pasua sufuriani.
Akaja akakatakata vizuri na kuyaweka kwenye sufuria.
Kwa maana hawakuyajua.
Wao hawakujua kuwa haya ni matango mwitu.
Basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Wakapakua kile chakula ili watu wale.
Ikawa walipokuwa katika kula chakula,
wakati wanaendelea kula kile chakula,
wakapiga kelele wakasema,
kuna kelele ilisikika ikasema,
mauti imo sufuriani,
tunakufa maana kwenye sufuria kuna mauti. Sema amina tena.
Amen.
Sema amina ya imani nielewe.
Amina.
Naomba unielewe na uelewe maneno haya.
Yes.
Yanamhusu nani na kwa wakati upi?
Yes.
Hello.
Hello.
Naongea na watu hapa.
Yes, daddy.
Elisha akaenda mji unaoitwa Gilgal. Na mji huo ulikuwa na njaa. Unaposikia njaa kwenye Biblia, maana yake watu wa mji huo walikuwa na uhitaji.
Yes.
Na hapakuwa na mtu wa kutamka neno kuondoa ile haja ya mioyo yao walionayo.
Ndio. Yes.
Au kuleta majibu ya maswali walionayo.
Yes.
Ni watu waliokuwa wanakaa kwenye hali ya mateso, na hakuna mtu atakayesimama kuwatangazia habari njema mahali pasipo na habari njema.
Ndio. Njema. Preach Isai.
Sawasawa na kitabu kile cha Isaya, Biblia inasema watu hao wameibiwa, wamekuwa mateka, wamekuwa mawindo, na hayupo asemaye rudisha.
Rudisha. Yes.
Kwa watu wamekaa kwenye njaa, wana hali ngumu, hawajui wale nini, hawajui wafanye kitu gani.
Ndio. Ndio. Oh yes. Teach Isai.
Kila walichokiangalia mbele yao hakikuweza kuleta majibu.
Yes. Ndio.
Kila wanachokiona mbele yao hawaoni matumaini ya chakula.
Yes. Yes.
Biblia inasema Elisha akafika akiwa na Gehazi mtumishi wake.
Ndio. Ndio.
Walipofika katika mji wa Gilgali wakakuta njaa imetawala.
Yes.
Elisha akawaambia, sasa kuna watu wako hapa wanahitaji kula chakula, wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji wapewe neno litakalorejesha imani kwenye mioyo yao. Maana hapa walipo wameshakata tamaa.
Yes. Ndio.
Hapa walipo mbele yao wanaona kufa tu. Hapa walipo mbele yao wanaona misiba tu. Hapa walipo mbele yao wanaona magonjwa tu.
Yes.
Hapa walipo mbele yao wanaona madeni tu.
Yes. Ndio.
Hapa walipo mbele yao wanaona kukataliwa tu.
Yes. Preach Isai.
Sema amen.
Amen.
Elisha akamwambia, nendeni mwinjike chungu jikoni, halafu mwende mkatafute mboga mboga zije zipikwe.
Ndio. Yes.
Wale walioenda hawakujua kwamba yale ni matango mwitu, walijua ni chakula, wanakuja kukiinjika, kumbe wameibeba mauti.
Ndio.
Adui akatangulia kule walikokwenda, akaweka matango mwitu kwa kuonekana kuwa ni chakula, kumbe hakikuwa chakula.
Yes. Yes.
Kuna vitu vilifanyika kwenye maisha yako vikionekana kuwa ni vitu sahihi kwako, lakini matokeo ya hivyo vitu ni mabaya, na ndiyo yaliyokufanya leo uwe hapo ulipo leo, na ndiyo maana yakafanya leo uwe unalia, na ndiyo maana yamesababisha leo uwe na huzuni, yamesababisha leo uwe maskini, yamesababisha leo uwe mtu wa kukataliwa.
Ndio. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kuna watu walitangulia.
Ndio.
Sema amina tena.
Amina. Preach Isai.
Mungu anasema nalikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako.
Yes.
Shetani akachungulia, akaona wewe unaenda kubarikiwa, akaona wewe unaenda kufanikiwa, akaona wewe unaenda kuwa mtu mkubwa, na utakapofanikiwa kuna mambo yao hayataenda.
Ndio. Ndio. Yes. Oh yes. Ndio.
Lazima wahakikishe wanapambana na wewe ili kuyaharibu maisha yako, ili ya kwao yaende.
Yes. Preach Isai. Ndio.
Unapoona maisha yako yameharibiwa, elewa kuna maisha ya watu wengine yanaenda.
Yes. Oh yes.
Unapoona mateso yamezidi kwako, elewa kuna familia inafurahi, wewe unateseka.
Ndio. Preach Isai.
Unapoona njaa imeongezeka kwako, elewa kuna familia inakula chakula na inasaza kwa ajili ya nguvu zako, kwa sababu kuna sufuria liliandaliwa lina mauti ndani yake, na wewe ukala chakula bila kujua kwamba iko mauti ndani yake, ukashiriki ibada zilizobeba mauti ndani yake, ukafanya vitu visivyofaa vimebeba mauti ndani yake.
Ndio. Sema ni kweli. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Neema ya Kristo leo ishuke kwako.
Oh yes.
Sema amina tena ya imani.
Amina. Preach Isai.
Mauti imo sufuriani.
Ndio.
Wale wana wa manabii wakaletewa kile chakula, kikapikwa, kikapakuliwa, watu wakaanza kula, watu wakaanza kula, watu wakaanza kula.
Ndio. Mm. Yes. Yes.
Watu wenye njaa wakasema ni afadhali leo tumepata chakula.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kipindi wako peke yao, hata hayo matango mwitu hayakuonekana.
Ndio. Oh yes.
Kuna watu wanasubiri saa wakiona unakaribia kufanikiwa, ndipo waanze kuharibu maisha yako.
Yes. Ndio.
Saa wanaona milango ya baraka inataka kufunguka, ndipo vita inainuka.
Mm. Kweli.
Mimi nataka nikwambie mwana wa Mungu mchana wa leo, asiwepo mtu wa kukuondoa mahali pako.
Oh yes. Amen.
Ukiona mtu anakupiga vita kwa ajili ya ibada yako, elewa tayari ameshaona nini Mungu anaenda kufanya mbele yako.
Yes.
Yes.
elewa tayari ameshachungulia nini Mungu anataka afanye mbele yako.
Ndio.
Kile ulichotaka kukifanya kifanye kwa imani yako.
Power.
Asiwepo mtu wa kukurudisha nyuma.
Oh yes.
Maana hapo ndiyo pamebeba hatima ya maisha yako.
Hallelujah. Preach sai.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Wako watu wanapambana kuzuia hatima ya maisha yako.
Ndio. Right.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Huwezi jiuliza, saa unalewa pombe, wala hakuna aliyekufuatilia, wala hakuna aliyekuwa na kusema.
Yes. Ndio.
Saa unavaa vinguo vya ajabu, unazurura usiku kucha, hakuna aliyeinua mdomo wake. Lakini ile saa amesikia leo unavaa vizuri, unaenda maombi, unaenda ibada, ndio anaanza kuinua mdomo na kusema umepotea na kusema lazima uelewe hao watu kuna mauti waliandaa mbele yako.
Yes. Ndio. Yes. Ninaelewa daddy, preach sai.
Sema amen.
Amen.
Leo kila mtu anapambana atafute maisha yake yaende vizuri.
Ndio.
Sio?
Yes.
Kila mtu anapambana kwa namna yake ili afike mahali pa mafanikio. Lakini ona maisha yalivyo. Saa umeipata pesa. Kuna watu hawana pesa na wala hawakuwa na ukaribu na wewe, ila watakuja wakufundishe namna ya matumizi ya pesa yako.
Yes. Ndio. Ndio. Kabisa.
Oh, unajua sasa hivi una pesa, kwa hiyo kuna vitu vya msingi vya kufanya. Anza kujenga nyumba, sijui nunua kiwanja, sijui hey. Umefikia umri wa kuoa, ulikuwa una pesa uoe, na mchumba tushakutafutia. Niliwatuma?
Hapo sasa. Fundisha tupone.
Sema amen.
Amen.
Mbona sana tafuta pesa mwenyewe hamkuwepo?
Yes.
Saa unateseka walikuwa wapi?
Hapo sasa.
Saa shetani anakuburuza kwenye vigodoro usiku kucha, walikuwa wapi?
Hey.
Walikuwa wapi hao? Walikuwa wapi?
Preach sai. Fungua akili zetu daddy.
Yaani huyu mama Mungu amembariki sasa hivi, nakwambia hela zote anamalizia kanisani. Wewe unajua baraka zake alizipatia wapi?
Hapo sasa. Fungua akili zetu.
Sema amina tena.
Amen.
Yaani Jumatano kanisani, Ijumaa kanisani, Jumapili ile saa anateseka, ile saa anasema sijakula kitu, mkaanza kumpa na majina, huyu ni omba omba, tumeshamzoea.
Ndio. Yes.
Akipiga simu usimpokelee, akifanya hivi hey, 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 hey.
Yes.
Akifanya hivi hey, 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 hey.
Yeah.
Sasa Mungu amekuinua, umekuja umemuita Baba, nataka usikie haja ya moyo wangu, nataka usikie kilio changu.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Mungu leo amesikia kilio chako.
Yes.
Wapo watakaoinuka wakuandalie mauti ya mafanikio yako.
Yes. Power. Ndio.
Nasema watafanikiwa katika jina la Yesu.
Power.
Hello. Hello. Hello.
Hello.
Kuna watu wapo ili waondoe mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia kwako. Waondoe kile ambacho Mungu ametaka kitokee kwenye maisha yako.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Yes, daddy.
Hey.
Preach.
Wana wa manabii wamekula chakula, baada ya kula chakula wanaanza kupiga kelele, wanaanza kulia, imekuaje, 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 tunakufa, tunaangamia, tunateseka, tumelia, tumechoka. Kuna wakati ukuwa na shida yoyote, ulikuwa unawasaidia watu vizuri, ulikuwa na pesa zako, wengine mmesomesha mpaka watoto wa ndugu zenu, wala mkaacha kufanya mambo yenu, mkasaidia na watu wengine, mkainua na watu wengine.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Haukuweza kuvaa vizuri wewe ili mtoto wa dada yako afanikiwe.
Yes. Ndio.
Haukuweza kula chakula vizuri wewe ili mtoto wa ndugu yako afanikiwe.
Yes. Yes.
Lakini leo wamegeuka.
Teach sai. Sema tuelewe. Preach sai.
Tena wengine hao hao uliowasaidia hao ndio wanakuwa mwiba namba moja.
Hao hao. Kabisa.
Wengine walitoka huko hawaeleweki, hawana mbele hawana nyuma. Umewakaribisha hapa mjini, ukawaambia hapa ndo kwa Mustafa, ukawaambia hapa ndo Kinyamwezi, ukawaambia hapa ndo kwa Mbiki, ukawaambia hapa ndo Masantula, ukawaambia hapa ndo Magenge.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Tufundishe daddy.
Leo hao hao ndio wamegeuka. Umemwambia haya, twende nikuombee nafasi na pale kazini. Hata ukiwa tu mfagiaji, kuna leo na kesho Mungu atakuinua, utapata kazi. Kumpa hapo hiyo kazi, umeingiza nyoka. Soma pale.
Yes. Mstari wa 40. Basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Ili wale.
Ikawa walipokuwa katika kula chakula,
wakati wanakula chakula,
wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, imo sufuriani, e mtu wa Mungu.
wakapiga kelele wakasema, Mauti sasa iko hapa, ilikuwa mbali.
Yes.
Kweli tulikuwa na njaa, lakini maumivu tulionayo sasa hivi ni zaidi ya ile njaa.
Yes. Ndio.
Kweli tulikuwa hatuna pesa, lakini tulikuwa tunaishi vizuri na mme wangu, tulikuwa tunaishi vizuri na familia, tulikuwa tunaishi vizuri na watoto. Lakini baada ya kuja huyu,
Yes.
Sasa kama kuna mdudu mtu alikuja kwenye maisha yako, na mimi leo nataka nije kwenye maisha yako.
Oh yes.
Nasema ninalituma neno kwenye maisha yako.
Yes.
Ninalituma neno kwenye maisha yako.
Yes.
Ninalituma neno kwenye afya yako.
Amen.
Ninalituma neno kwenye kazi yako.
Amen.
Ninalituma neno kwenye biashara yako.
Amen.
Ninalituma neno kwenye ndoa yako.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Soma pale.
Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu.
Ndio. Wakapiga kelele wakasema, Mauti iko kwenye sufuria, e mtu wa Mungu.
Wala hawakuweza kula.
Wala kile chakula hawakuweza kuendelea kula tena.
Lakini yeye akasema, leteni unga.
Lakini yeye akasema, Lete unga.
Naye akautupa ndani ya sufuria.
Na yeye akautupa ndani ya sufuria.
Akasema, wapakulieni watu ili wale.
Akasema, Ili wale.
Wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani.
Wala hakikuwamo kitu kibaya nini?
Sufuriani.
Sema amina tena.
Amina.
Kuna kitu Elisha aliagiza.
Oh yes.
Akasema kwa sababu kuna mauti ndani ya sufuria.
Ndio.
Na tayari watu wameshakula wameanza kuzulika. Akasema leteni unga.
Ndio.
Ule unga ukawekwa ndani ya ile sufuria.
Yes.
Na ilipowekwa ndani ya ile sufuria, ile mauti ikaondoka.
Yes. Ndio.
Sema amina tena ya imani kama.
Amen.
Sema amina tena ya imani kama.
Amina.
Leo ninalituma neno la Mungu ndani ya sufuria yako.
Oh yes.
Leo ninalituma neno ndani ya nyumba yako.
Tuma neno.
Leo ninalituma neno kwenye ndoa yako.
Nalipokea.
Leo ninalituma neno kwenye familia yako.
Nalipokea.
Leo ninalituma neno kwenye ofisi yako.
Nalipokea.
Yeyote aliyesimama kinyume na maisha yako, moto wa Mungu ushughulike na.
Oh yes. Oh yes. Power.
Hello.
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 Mauti iko kwenye sufuria. Mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia lete unga. Sasa unaweza kujiuliza unga ndo nini? Unasaidia kitu gani? Uelewi. Nimesema kanisa la Mungu bila mafunuo haliwezi kusonga mbele.
Yes. Ndio. Kabisa.
Haliwezi kuwa na shuhuda.
Oh yes.
Haliwezi kupona.
Oh yes.
Lazima uwe na mafunuo.
Ndio.
Na Elisha si muujiza wake wa kwanza.
Ndio.
Alishayaponya maji.
Yes.
Akawaambia leteni chombo kipya kisha mtie chumvi ndani yake. Elisha kaenda mpaka kwenye chemichemi ya maji, kwenye chanzo cha maji.
Ndio.
Akaimimina ile chumvi.
Yes.
Kisha akasema maneno haya, ninayaponya maji haya, kuanzia leo hakutatoka kufa kufa wala kuzaa
Yes. Oh yes. mapoza.
Sema amen.
Amen. Wafalme wa Pili.
Sema amina. Ehe.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19.
Ndio.
Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali hapa ni pazuri,
Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia tunakuomba, hapa tunapoishi hapana ubaya, hapana shida yoyote, ni pazuri
kama bwana wangu aonavyo, Lakini maji yake hayafai.
kama unavyoona. Sema amina tena.
Amina.
Lakini maji Mwambie jirani yako lakini.
hayafai. Lakini.
Mwambie tena lakini.
Lakini.
Mwambie nimependeza lakini.
Nimependeza lakini.
Nimekaa hapa kwenye ibada lakini.
Nimekaa hapa kwenye ibada lakini.
Nimetoka nyumbani kwangu salama lakini.
Nimetoka nyumbani kwangu salama lakini.
Ukishaona neno linatangulia ni lizuri, alafu mbele kuna neno lakini, uzuri wa nyuma unaharibika.
Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Ndio.
Naongea na watu. Mtu anaweza akakupa sifa akakwambia jamani, yule kaka ana upendo, anajali watu, lakini ni mwizi hatari. Utamsogelea?
Hapana.
Hata kama ana upendo utamsogelea?
Hapana.
Hata kama anajali watu utamsogelea?
Hapana.
Hapana. Sasa sikia wana wa manabii wanavyozungumza, wanasema Bwana wangu, angalia mahali hapa tukaapo ni pazuri kama uonavyo. Hii kwa Mustafa ni nzuri.
Yes.
Wala haina shida. Watu wa Mungu wapo wametulia. Wengine wamesuka 5, 6. Wengine wengine wamenyoa viduku safi. Wengine wamevaa weaving safi. Safi. Wengine wamevaa vijora safi. Safi. Wengine wamechinja kuku kwa mdomo safi. Safi kabisa. Kupendeza wamependeza. Kuvaa vizuri wamevaa vizuri. Lakini lakini lakini
Lakini preaches Ndio.
wana magonjwa. Lakini hawana chakula.
Ndio.
Lakini hawana kazi.
Ndio. Ndio.
Lakini hawana biashara.
Kabisa.
Lakini fahamu zao zimefungwa.
Ndio. Ndio. Preach.
Uzuri wote unaishia hapo. Naongea na watu.
Yes, Daddy.
Naongea na watu hapa.
Yes, sir.
Lakini sasa hao watu wanasema mji huu baba, hey, ni mzuri, ukipanda mazao sawa, hey, lakini shida ipo hapa kwenye maji hapa. Tukinywa haya watoto wanazaliwa vilema.
Ndio.
Tukinywa haya maji mazao hayakui, hayastawi.
Ndio.
Kipi ambacho kipo kwenye maisha yako kinakwamisha maendeleo yako?
Yes. Ndio.
Kuna kitu. Kuna vitu sawa viko sawa, lakini kuna vitu haviko sawa.
Yes.
Nini kinasababisha mambo yako yasiende?
Ndio.
Mbona unaomba kazi hakuna mahali unakubaliwa?
Ndio.
Mbona kila mchumba unayempata anaondoka?
Preach, sir.
Mbona kila mtoto unayejaribu kuzaa na kufa?
Preach, sir.
Kila biashara unayoifanya haiendi.
Ndio.
Shida sio mtaji. Mtaji unapata, lakini ukianzisha biashara haimalizi miezi 6 inakufa, haimalizi miezi 3 inakufa, haimalizi wiki 2 inakufa, mpaka Leo hii inawezekana hata biashara hata sita umeshafungua kuanzia Januari mpaka leo hii.
Yes.
Kuna biashara hata sita umeshafanya.
Ndio.
Unafanya hii inakufa.
Yes.
Unafanya hii inakufa.
Yes.
Unafanya hii inakufa.
Ndio.
Unafanya hii inakufa.
Ndio.
Elewa kuna mauti ipo.
Yes.
Imesimama kwenye maisha yako.
Ndio.
Hiyo inazuia baraka.
Yes.
Hiyo inazuia usifanikiwe.
Ndio.
Hiyo inazuia usipone.
Yes.
Hiyo inazuia usisonge mbele.
Yes.
Leo nataka nizungumze na mauti iliyoko mbele.
Yes. Tufungue daddy.
Soma pale.
Basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Ehe.
Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani.
Ndio. Ndio.
E mtu wa Mungu.
E mtu wa Mungu.
Wala hawakuweza kula.
Wala hawakuweza kula.
Lakini yeye akasema, leteni unga.
Lakini yeye akasema, Leteni unga.
Naye akautupa ndani ya sufuria.
Akautupa ndani ya sufuria.
Akasema, wapakulieni watu ili wale.
Akasema, Wapakulieni watu ili wale.
Wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani.
Wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Sema e Baba.
E Baba.
Neno lakini.
Neno lakini.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Silitaki tena.
Silitaki tena.
Nataka nione baraka.
Nataka nione baraka.
Nataka nione mafanikio.
Nataka nione mafanikio.
Nataka nione kupona.
Nataka nione kupona.
Nataka nione kusonga mbele.
Nataka kuona kusonga mbele.
Sema amen.